MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Mimi naitwa John Lipesi Kayombo, mkurugenzi mtendaji wa Jiji la Dodoma, na kwa mujibu wa utaratibu, Dodoma Football Club ni klabu ya wanadodoma, klabu ya wananchi, klabu ambayo iko chini ya halmashauri ya Jiji la Dodoma moja kwa moja, lakini klabu ambayo wamiliki wake ni wananchi wa Dodoma wote. Leo tumewaiteni kwa ajili ya kumtangaza mdhamini wetu kwa mwaka, kwa season inayokuja, kwa maana 24-25, msimu wa ligi ujao. PMBet ni kampuni ya Tanzania ambayo tumeingia nao makubaliano. Kwa hiyo watatudhamini kwa mwaka ujao, kwa maana ya kipindi cha ligi inapoanza mpaka inakamilika. Kwa hiyo tunamtangaza kwenu rasmi kwamba ndio mdhamini wetu. Kwa hiyo naomba public, wananchi wa Dodoma na Watanzania wajue hilo. Kwa niaba ya Dodoma Football Club, uongozi mzima wa jiji, lakini sambamba na hilo sasa msije nikafunga room ya Watanzania wengine wenye nia njema na timu ya makao makuu ya nchi. Unajua Dodoma Jiji Football Club ni tofauti na timu zingine. Sisi ni timu ya wananchi, kwa wananchi wanaruhusiwa pia. Yawezekana kuna kampuni nyingine za Kitanzania, kampuni za Watanzania wazalendo, tunaruhusu pia, tunakaribishwa kwa ajili ya kuendelea kuishika timu yao, timu ya Watanzania, timu ya Wanadodoma. Kwa hiyo hatufungi udhamini. Yeyote ambaye ana interest anaweza akatusaidia. Tunakaribisha pia udhamini wa makampuni mengine. MBet wameanza, tunawashukuru kama serikali, tunasema asanteni sana, na kupitia nyinyi mmefungua milango ya watu wengine na makampuni mengine. Karibuni sana. Sisi uongozi wa Dodoma Jiji Football Club, sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wa kutosha tu kwa nyinyi PMBet, wala msiwe na shida, kwa sababu tushakubaliana hilo kwetu sio tatizo. Na mimi pamoja na management uzuri wako hapa wote, na waheshimiwa madiwani wanawakilishwa na mstahiki meya, tumewapokea ni macho na nyinyi, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini tu kwa taarifa tu kwa wananchi wa Dodoma kwamba timu yetu iko Arusha kwenye maandalizi ya ligi msimu ujao. Tuko vizuri, tumejipanga vizuri kwa msimu unaokuja, pamoja na kwamba ukisoma statistics za ligi kuu kama mnafuatilia, kila TFF akitoa taarifa tuko vizuri. Kama mnafuatilia, tuko vizuri. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa msimu unaokuja vizuri sana. Najua na sisi tunaandaa kuwa na siku maalum ya kutambulisha wachezaji. Nadhani tutajipanga, then tutawaalikeni. Lakini kwa haraka haraka tu timu imeshaanza maandalizi huko Arusha, na soon tutacheza kama mechi 5 za maandalizi kabla ya ligi kuanza. Lakini pia tutakuwa na special day kwa ajili ya kutambulisha wachezaji muda ukifika. Kwa kipindi hiki tumefanya maandalizi makubwa, sababu tuna malengo makubwa kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo niondoe shaka wananchi wa Dodoma, washabikie timu yao. Timu zikija hapa Dodoma niwaombe sana waipe support timu yao. Sababu naona timu zikija naona wanapambana kushabikia timu zingine zingine hizi. Wawe wazalendo. Tuige wenzetu ambao wako mataifa mengine. Dodoma Jiji ikiwa inacheza Dodoma, waje uwanjani waishabikie timu yao ya Dodoma, timu ya wananchi ya kwao. La kutukompea sisi na KMC na Geita, kwanza mimi nasema usilinganishe na wao. Wengine walishashuka na kwenye ligi, hawapo kwenye ligi kuu. Sisi ni giant sasa hivi. Sisi ni giant tofauti na hizo timu zote mbili. Sisi timu ya makao makuu. Sisi tuna mipango mizuri.
Ndio maana nimesema leo tusiongee sana mipango kwa sababu haikuwa place ya mipango. Leo ni place ya kumtambulisha mdhamini. Mipango mizuri ya Dodoma Jiji Football Club tutawaita, tutawaelezeni na mjue kwamba sisi tuna mamlaka ya kupanga, kupima na kumilikisha. Hilo mlijue. Kwa hiyo masuala ya viwanja tunafanya more than hao waliofanya, wala msiwe na shida. Serikali tuliwaacha kwanza hapa waende tuone wanafanya kitu gani. Sisi tunakuja kikubwa zaidi ya hicho.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.